Nchini Tanzania. Narejea hapa na
Vizuri. Simba wenyewe wameomba kama mambo yatakwenda vizuri wautumie huu uwanja kama uwanja wa nyumbani, lakini wanakuwepo tu wauni wachache wanauzungumza uwanja katika hali isiyo sawasawa. Mechi ya leo niwapongeze vijana wangu, wamecheza vizuri, wamepata nafasi nyingi, wameshindwa kuzitumia. Hiyo ndio ilikuwa plani yetu, kupata matokeo chanya. Wenzetu si kwamba wamecheza mchezo wa kufurahisha, mchezo wa kuburudisha, ila tu wamepata matokeo chanya kwa bahati. Kwa bahati, hiyo ni bahati. Nadhani mchezo waliocheza ukilinganisha na mchezo waliocheza vijana wetu, kwa yeyote anayejua mpira, ukiacha mapenzi, anayejua mpira, yani nazungumza kwa yule anayejua mpira, nakwambia kwamba JKT Tanzania leo walikuwa ni hatari, walikuwa ni balaa, ila kwa sababu wenzetu wamepata matokeo chanya, wanasema sisi tulitaka alama tatu, ndio wamepata alama tatu, lakini wajitafakari.
Wewe Samueli ndio Ni nani? Ni Masabwile huyu.
Siku nyingine zingeongezwa dakika hapa, kwa sababu nilikuwa nasikia wazee wa Simba wanasema refa huyu naye vipi, amalize tu mchezo mpaka warejeshe.
Kidogo bwana leo
Kwa hiyo walikuwa wameshaona kwamba dakika zikiongezeka mbili tatu mambo yanaharibika.
chumba. Ana alishakufika
Hiyo ni kuonesha kwamba wenzetu walizidiwa, isipokuwa wamepata bahati, wamepata alama tatu.
Oi.
Asante sana.
Wewe vipi?
Ni staili mnyoo tu, staili. Najua wapo wengine wapendelea rasta, wapo wengine wanapendelea kunyoa denge, wapo wengine wanapendelea kunyoa vipara.
Hello. Hello.
Leo ilikuwa staili ya vipara. Kwa hiyo siku nyingine ukija, labda watakuwa na staili nyingine. Kwa tuchukulie tu kwamba ni aina ya mnyoo, wamenyoa katika hali hiyo. Asante sana.
Aina ya mnyoo. Unakumbuka denge? Baadaye lakini katika mahojiano, akifanya mahojiano na Kitenge TV, Kichuya alizungumza jana akisema bwana, kwa nini mmenyoa? Aliulizwa swali hili. Baadaye Kichuya akasema bwana, sababu kubwa wengi walikuwa na dead nani nini, ndio alizungumza jana Kichuya. Shiza akasema bwana, wengi kwa sababu ni
Wanaenda kose.
Shiza, labda kama kidogo unaweza ukipata bahati ya kumsikia.
Nafasi tatu wao hawakupanda hiyo ya kisiwani kama ambazo tumepanda sisi, lakini wao wametumia ule wa yani niseme uchezaji wa professional umeamua mechi.
Maswali yamekuwa mengi majukwani kwa mashabiki. Kwaje wachezaji wengi wa JKT mmenyoa vipara ndevu, mlikuwa kozi ya jeshi?
Yes.
Sasa hivi Shiza Kichuya pia ameanza kuingia jeshi.
Na
Baada ya mpira rasmi ajira yako itakuwa ni jeshi.
naweza kuwa mwanajeshi lakini mpaka nafasi zitoke. Mwanajeshi.
Sikia Shiza. Shiza wengi wenyewe bado enda kozi. Shiza amejiandaa.
Hassan Nasor Maulid Rasta. Jana kashangaa Rasta.
Bana hiyo ikawa maswali yakawa mengi.
Manake walikuwa wakimtaja Hassan Nasor Maulid lazima umalizie Sasa Rasta zimenyolewa.
Rasta. Rasta zikawa. Kwa hiyo bwana, wengi sasa bwana na Shiza anasema nafasi zikitoka naye na itakuwa ni ajira kusema kweli, maana wanamaliza mpira, maanake Shiza unajua wachezaji wengi wakimaliza mpira na wanajua ni Musa Jacob Mwakisu